Anautaka huu mwili ili atekeleze majukumu yake, anautaka mwili wako kwa kisa. Hauwezi kuja kuimba hapa kwa kisa kama mwili hauko vizuri. Nasemaga neno moja rahisi sana, unaweza ukachagua kuwahi kufa au kuchelewa kufa, ni namna unavyoishi na style life ya maisha yako. Mungu aliumba mwili huu, mwili aliumba, narudia tena, kwa ajili yake. Ndio maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Maana yake nini? Kama Mungu kuna kitu alikuwa anakitamani, alitamani basi aukontrol mwili wako kwa asilimia zote. Narudia, nimesema chochote ambacho hakikutoka kwake ila kimeumbwa na yeye ni nini? Ni mwili. Na ndio maana Mungu ajenda yake na mwili wako ni wewe ukiwa hai. Ukifa Mungu hana ajenda na mwili.